Vipi? Mbona uko hapa alafu sasa hivi usiku?
Mm?
Umetokea wapi? Mimi naitwa Gonza. Naishi hapa mtaani hapa. Lakini kila ninapokutazama wewe nakuona wewe ni naona hii sura sikuwahi kukuona wewe.
Mi SHIMi.
Unatokea wapi?
Huko msikitini.
Kuna usalama kweli? Hebu nieleze. Kama kuna shida nieleze. Sasa hivi ni usiku. Haya mazingira sio sahihi kabisa kwa kweli. Tena ni hatari, usione hivi hapa.
Mi hapa sina pa kwenda, ndo maana nimekaa hapa.
Umekula? Pole sana. Sasa mimi sina pesa sasa hivi, sawa? Ila kama itawezekana tule tu wote hapa. Wewe kula tu, maana hata hela ya maji imenishinda. Pole sana.
Mm.
Wewe ukitoka hapa unaenda wapi? Kama kweli hauna pa kwenda, basi maliza kula twende ukapumzike nyumbani kwangu. Asubuhi uendelee na safari zako.
Kwako?
Eh, nyumbani kwangu kama hutojali, lakini maana haya mazingira sio rafiki kabisa na hiyo jinsia yako. Yaani mpaka nimekukuta hivi huko salama ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwako?
Kwangu wewe.
Ah, asante. Nitalala tu hapa hapa.
Kilala hapa kitachokukuta utakumbuka wema wangu huo. Wala sikulazimishi sana. Sababu hapa yenyewe usiku hujachanganya. Pakichanganya hapa sehemu moja hatari sana. Kwa hiyo ni wazo langu. Kama hutojali wewe kula, twende ukapumzike sehemu salama, asubuhi uendelee na safari zako. Ila ukiona haifai, basi kitachokukuta utajua wewe mwenyewe. Ila mimi msaada wangu ulikuwa huu. Kula, twende ukapumzike sehemu salama. Karibu. Twende nikupokee.
Asante.
Weka begi pale, upande kitandani.
Mm.
Pumzika pale kitandani, weka begi hapo. Panda pale kitandani. Lala kitandani, huo mtu anaelekea hapo chini.
Hamna kaka, mimi nitalala tu hapa hapa.
Lala. Shida nini? Yaani umefika huko tulikotoka mpaka umeingia ndani. Bado hujiamini?
Mm.
Hapa ni sehemu salama zaidi. Yaani hata kama ukilala hapo kama nitaamua kukufanyia ubaya nitakufa. Wewe lala tu kitandani, toa kiume na kazi. Huo mto unaelekea hapo chini.
Mm.
Weka hilo begi pembeni sasa ulale. Naomba nawe shika nyoka. Ila ungeweka begi pembeni, basi hilo ndo ungelala vizuri.
Dada. Dada. Oe dada. Dada. Mbona mpaka sasa hivi? Kushakucha, jiandae uende zako.
Mm?
Jiandae uondoke. Mbona unanishangaa kama vile huna dalili za kutaka kuondoka?
Mm. Niondoke.
Wewe akili yako iko sawa kweli? Ubongo upo kweli? Fanya hivi. Upo.
Mm.
Sasa nisikilize. Inabidi uondoke. Sawa? Maana yake kumbe kichwa chako kiko sawa. Jiandae uondoke zako. Unakumbuka jana mimi ndo nimekulazimisha kuja hapa? Na laiti kama ungekuwa unajua yale mazingira ya jana. Yaani nilivyokuambia tutondoke ungekimbia haraka haraka. Na siku nyingine usirudie tena kukaa pale. Yaani yale mazingira niliyokukuta ndio yamesababisha mimi nikubembeleze na kukulazimisha kuja hapa. Sasa kumekucha vizuri. Tumeamka salama, cha kushukuru Mungu. Jiandae uondoke zako na mimi niende kwenye pilika zangu.
Kaka. Hapa mi sina pa kwenda.
Unapokwenda jana ulikuwa unaenda wapi?
Mm.
Jana ulikuwa unaenda wapi?
Mtafuta baba.
Wewe ukikaa hapa baba yako utampata. Au mimi ndo baba yako ushanipata? Ajiandae uondoke.
Kaka. Hapa kule nilipotoka kazi nimefukuzwa. Alafu hata kule mkoani pia nilipotoka mamangu ameshafariki. Kwa hiyo
Wewe sikiliza bwana. Acha kuniletea ngonjera, unajua? Unajua nyinyi mabinti wa mjini hapa ndio mko hivyo hivyo, unajua? Hapa nikwambia haya maisha hapa mjini ujue. Mimi mwenyewe hapa sielewi. Nisikize nikwambie, sawa? Sitaki kujipa mzigo wakati mimi mwenyewe mzigo. Umeelewa wewe? Hapa nitakiwa cha kufanya, ujiandae uondoke zako. Sitaki matatizo na wewe. Umeelewa vizuri? Kamtafute babako. Umpate utajua mwenyewe, usipompata utajua. Mimi nimekusaidia jana tu, ulale hapa uamke uondoke zako. Umenielewa? Umeelewa? Mimi sio akiivo ujue. Mimi sijakusaidia ili uje hapa uanze kunipa maisha ambayo mimi sijategemea kuyafikiria sasa hivi. Umeelewa wewe? Fanya uondoke bana.
Kaka, naomba nisaidie. Angalau nikayapata siku mbili tu kakaangu.
Hii. Wewe uko serious kweli wewe? Siku mbili? Yaani mimi nikajua labda nikusubiri mpaka baadaye baadaye hivi uondoke zako. Na siku mbili. Haya, siku mbili unakaa humu ndani kama nani yani? Kama mke wangu, dada yangu, unakaa kama mfanyakazi wangu, unakaa kama nani yani?
Mdogo wako.
Wewe unajitambua kweli wewe? Nilikusaidia jana kukulazimisha ni kama mdogo wangu pale imeisha. Maana yake ni kama mdogo wangu, sio mdogo wangu. Pale imefanyaje? Mimi na wewe sina udugu ujue. Umeelewa wewe? Mimi sitaki shobo na wewe.
Nisaidie kaka.
Hey! Wewe uko serious kabisa wewe.
Siku mbili tu mimi nitatafuta pa kwenda kaka. Sina pa kwenda, hata ukinifukuza hapa sasa hivi nitarudi kule kule. Kakangu nisaidie na kuomba huruma yako tu hata kidogo. Nisaidie kaka, na kuomba, naomba unisaidie.
Sikiliza, acha makelele, ama makelele yako hayasaidii kitu. Umesema siku ngapi?
Mbili.
Unaitwa nani?
Shimi.
Shimi. Sasa nisikilize Shimi. Hizo siku mbili hakikisha unampata baba yako. Hakikisha unampata baba yako. Hizo siku mbili umpate baba yako, usimpate baba yako humu ndani kwangu unaondoka. Umenielewa wewe? Yaani hapa nitajitahidi tu niishi hivyo hivyo kiugumu ugumu na wewe. Yaani nitaishi tu kiugumu. Yaani utakaa humu ndani kiugumu ugumu tu. Lakini hizo siku mbili, yaani ikifika tu ile siku ya pili mapema kama nilivyokuamsha leo. Na hiyo ikifika hiyo siku ya pili nitakuamsha kama nilivyokuamsha leo ili uondoke zako. Nafikiri umenielewa vizuri. Sasa ole wako nipite huko mtaani kwenye mishe zangu hizo. Sasa nikute mara oh, sijui kuna binti anaitwa fulani katoroka haonekani huko ndani kwangu. Oya, nikija hapa nitakukanyaga wewe. Yaani nitakubonda hapa mpaka nyumbani kwenu. So umesema unatokea kijijini? Dar es Salaam umesema huna ndugu. Una uhakika? Wewe fanya nywi nywi nywi. Nikigundua una ndugu hapa Dar es Salaam, Alafu umetoroka nyumbani kwenu. Oya, nitachokufanya wewe. Mimi sitaki kesi za kipumbavu pumbavu, unanisikia wewe? Sasa jichanganye. Omba Mungu historia yako hiyo ya kweli. Sasa ikigundulika historia yako sio ya kweli, kumbe baba yako unamjua, umemkimbia kwa ajili ya mambo yako ya kipumbavu. Maana wadada wengi wa mjini ndio mko hivyo. Mko hivyo. Labda pale ulikuwa pale unafanya unajirahisisha, kila mtu apite, mtu akuchukue, ujirahisishe tu. Ndio mko hivyo hivyo nyinyi. Sasa ole wako. Oya, nitakubonda. Mimi naondoka. Wewe unasemaje mzee? Wewe sikiliza bwana, kuwa na nidhamu bwana, unasikia? Kwa gari gani hapa? Yaani kwa gari gani? Pako na acha ushamba, fahamu za mshamba wewe. Wewe vipi wewe? Sasa hii gari uchafu hii. Wewe vipi bwana? Sikiliza bwana, heshimu kazi ya watu wewe. Hiyo gari uchafu wewe. Leta hapa tuipime sisi wewe. Wewe mzee mshamba nini wewe?
Shikamoo kaka.
Nani alikupa kazi ya kufagia?
Ah?
Nani alikupa kazi ya kufanya usafi?
Niona pachafu.
Wewe umefanya usafi humu kama nani? Yaani kama nani yangu wewe umefanya usafi humu ndani? Mimi nilikwambia unitandikie. Kuna kazi yote nilikuachia hapa wakati naondoka. Sasa nisikilize. Mimi sitaki hizo habari za kwanza kunitandikia tandikia. Unanisikia? Furumua hapo.
Samehe kaka.
Wewe. Sasa nisikize. Kwa kuwa unakosa kazi za kufanya wewe. Leo ni mwisho na mwanzo kukuacha hapa nyumbani. Kuanzia kesho mimi nikiondoka na wewe uondoke zako. Tunakutana hapa jioni tu, umenielewa? Maana inavyoonekana ukikaa hapa nyumbani basi wewe kazi za kufanya huna. Unajitumatuma tu, unajitumatuma tu. Unanielewa? Ah, ndo furumo yako. Wewe unajifanya mke wangu, unajifanya mke wangu. Mimi sina time na wanawake wa kijinga kijinga, unasikia? Humu ndani hakuna kufagia, hakuna sio kufanyaje, humu ni kulala tu. Wewe si umetaka kulala? Utalala tu. Habari mtu akija hapa, mtu hata rafiki yangu anakuja kunitembelea hapa ajue kama mimi nimeoa, kama mimi sio nini. Wewe tulipokutana wewe mwenyewe unajua. Mkataba wetu mimi nawe unaujua. Hapa wewe ni kulala asubuhi, kila mtu na mishe zake. Sio, umenielewa? Na ndio maana nimekwambia kuanzia kesho, maana kila mtu atajua mishe zake, tunakutana hapa jioni. Ukatafute hela, ukamtafute babako, ukamtafute nani, ukatafute nani, tunakutana hapa saa ngapi? Saa ngapi tunakutana?
Usiku.
Sasa jichanganye nikute tena unatandika tandika hapa.
Sio kwa huo ubuyu mpaka mguu unacheza cheza.
We acha tu.
Ujue una jambo.
Ndugu ninaombea. Kuhusu huyo Gonza.
Hey, unamzungumzia Gonza.
Ndio.
Wewe na umeishiwa. Nafikiri hapo mmoja na mbuyu wa maana kwa unamzungumzia yule.
Huyo huyo Gonza shoga yangu.
Kakufanyaje?
Huyo Gonza hivi kwanza alikutana nani hapa mtaani shoga yangu?
Shoga yangu anavyojishaua.
Yaani hata nijipeleke vipi? Hata nimvalie umini vipi shoga yangu?
Hadi wewe.
Hey, apendwe apendeki yule baba.
Ila wewe na una moyo.
Sasa unamshobokea yule wa nini? Mtu wenyewe unamuona hataki mademu.
Shoga yangu nampenda, nitafanyaje?
Eh, unampenda yule.
Nampenda, nimekufa nimeoza.
Eh, wala una kazi ya kufanya. Mimi nimekuja hapa nimekaza kitabu changu kwa sababu na mada ya ajenda kubwa nzuri ya kueleweka.
Yaani kila nikijipendekeza yule kaka, hata mpango na mie hana.
Ehe. Kwa mkaka gani babu? Hivyo unapomwona yule yuko sawa eh?
Kwako wewe kwa mkaka gani, lakini kwangu mimi nimekufa nimeoza.
We Diana, hivi umekuja kazini au umekuja kupiga stori na mwenzio? Eh? Yaani umeacha mboga zinaungua jikoni umekaa tu unapiga umbea na mwenzio hapa. Haya, ondoka. Na wewe kama kwenu kazi ya kufanya hauna, sitaki kuja ofisini kwangu hapa. Kila ukija wewe mwenzio hataki kufanya kazi yoyote. Mnakaa tu unamletea umbea wa kazi gani hapa? Ondoka.
Mbona uko nje?
Sasa ningeingiaje ndani wakati umefunga na fungua umeondoka nayo?
Umekula lakini?
Yaani wewe maswali yako bwana. Sasa nitakula nini wakati wewe jana umefoka hapa umesema kesho ukiamka kila mtu ashike njia yake tukutane jioni. Mimi nimeenda huko nimezunguka sijapata chochote nimerudi. Nimerudi pamefungwa.
Wewe umenikasirikia.
Sijakasirika. Ila tu njaa inaniuma.
Ah, bado tufanye mahali. Ngoja basi tufanye mahali. SHIMi. SHIMi. Vipi? Eh? Eh. Wewe umepata moto sana. Toka saa ngapi sasa hii ama? Hebu basi weka hata nani. Toka saa ngapi hii? Toka asubuhi? Eh, pole sana. Nani basi jikaze tufike pharmacy basi tuangalie. Inawezekana ikawa malaria. Ah, nasikia baridi mwili wa moto hii. Pole. Basi jikaze twende kwanza twende pharmacy. Sawa, utapona sawa. Pole sana, jikaze. Sawa, jikaze. Jitahidi. Ah, pole sana, sawa. Utapona.
Ndio hiyo mwanangu, ulikuwa unaweza mwanangu kaja misingenda ungepiga.
Eti na chaji.
Chuma chuma. Ah. Wewe mwanangu, mimi ni chuma chuma. Ah, boy, hicho kitu hakipo. Eh.
Ah. Sema nini mwanangu? Maisha moja hivi. Pale nyumbani kwangu kuna binti yuko pale. Yule binti leo ana siku hizo mbili. Umeona? Nilimsaidia tu alale pale. Lakini cha kushangaza yule binti hataki kuondoka. Yaani kagoma kabisa kuondoka.
Kwa hiyo yani inafika hatua sielewi hata nifanyaje yani, unajua? Yeah.
Sasa mwanangu, mchumba kagoma si vitu ulivyompa jana boy.
Unaona sasa? Hiyo ndio shida yako. Shida yako unapenda kumaanisha.
Ikoje?
Yaani kinachoniumiza akili kwamba kuondoka hataki. Umeona amefika asubuhi akanichenjia. Yaani unajua akanibadilikia. Yaani alinibadilikia mwanangu wakati usiku nilipokutana naye kulingana na mazingira yale mimi ndo nilimbembeleza afike nyumbani. Umeona? Alale asubuhi aendelee na safari yake. Kwa asubuhi kachenji. Unajua kuchenji? Chenji kinoma.
Ah, oya.
Yaani mpaka sijui nifanyaje mwana.
Kweli hilo jambo. Lakini mimi naona kitu kimoja. Kama uliweza kumsaidia usiku mmoja na mtu asubuhi amekuelekeza hali halisi, mimi naona kama ungejitoa tu, kwa sababu hapo penyewe mimi nikupe hongera kwanza kwenye kujitoa kumsaidia mtu ambao humjui, alafu ilikuwa ni usiku na ukatoboa naye asubuhi dakika za mwisho kama hivyo anavyokuelekeza. Ila mimi naona kama umeamua kujitoa mazima, basi tu msaidie. Lakini kwa mjumbe si ulienda?
Yaani tu niende kwa mjumbe.
Ah, so dakta, hilo ni jambo pia kubwa, kwa sababu ukilenga ukiishi bila kwenda kwa mjumbe, da, hilo inakuwa ni jambo, kwa sababu inaweza kutokea jambo baya mle ndani afu ikawa shida kwa upande wako. Mimi niseme hivi, nenda kwa mjumbe, fanya mazingira, wewe ishi naye, umeelewa? Ishi naye, mimi niko nyuma yako mwanangu.
Hmm?
Ushamaanisha hivyo, mimi namaanisha sikiliza mwanangu, ishi naye, ila mimi nakusapoti kwa namna yoyote ile. Kikubwa tu usimvunje moyo yule binti. Kama amekuelezea mazingira yake, basi na mshakaa ndani ya siku mbili hizi, mwangalie tabia yake. Umeona, kama utaona tabia yake haikuwa hauielewelewi, da, achana naye. Umeona?
Basi poa, haina.
Mm.
Vipi SHIMi, mbona kama vile hauko sawa? Kuna tatizo?
Hapana, niko sawa.
Lakini ulimsikia dokta alivyosema pale. Yani hautakiwi uwe na mawazo sana, lakini labda nikuondoe wasiwasi kuhusiana, labda kama unawaza labda sehemu ya kukaa, utaishi hapa nyumbani mpaka pale afya yako itakapokuwa vizuri. Lakini kama Mungu atajalia utampata babako, utaenda kwa babako. Kama utamkosa, basi utaendelea tu kubaki hapa nyumbani. Usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Nashukuru.
Ya, ila tu usinifikirie vibaya vile nilivyokuwa nimekufokea mara ya kwanza. Nilikufokea tu kwa sababu pia kuangalia na usalama wangu, kwa sababu wadada wa sasa hivi huwa hawaaminiki. Unaweza ukamsaidia mtu afu mwisho wa siku akakuletea matatizo mbele ya safari. Kwa hiyo tu mimi nikuondoe wasiwasi kwenye hilo, kuwa na amani. Lakini kama utojali, kwa sababu wewe ni mtu, ili nijue hata angalau pa kuanzia wapi ndio unapopata matatizo. Labda tu nijue historia yako kwa ufupi, kama utojali.
Mimi hapa ni mwenyeji wa Biharamulo. Huko nilikuwa naishi na mama na pamoja na bibi yangu. Toka kukua kwangu sikuwahi kumuona baba yangu. Nilipewa historia fupi na mama yangu baada ya kujitambua, lakini bahati mbaya mama yangu alifariki, nikabaki na bibi, kwa sababu mama ndo alikuwa kama kiongozi wa familia na ndo kila kitu nyumbani. Baada ya yeye kufariki, ilibidi mimi nianze kujishughulisha kwa ajili ya kumlea bibi, na ndio maana nilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta kazi, lakini pia kuja kumtafuta baba yangu ili nimjue. Kwa hiyo pia natafuta kazi ili niweze kumtumia pesa bibi yangu niliyemwacha kule nyumbani, na kama nitabahatika kumpata baba yangu nifahamiane naye, basi pia nitashukuru. Na pia nipo hapo kwa ajili ya kumtafuta baba yangu niweze kumjua.
Pole sana SHIMi. Labda nikwambie tu kwamba unajua swala babako lisikuumize sana kichwa, kwa sababu unaweza ukampata babako na asikusaidie chochote. Kikubwa ni wewe kupambana, kukaza. Sababu hata mimi hapa nina baba lakini anisaidii chochote. Binafsi sisi tumezaliwa watatu, lakini kila mtoto na baba yake. Kwa hiyo hao baba zetu pia hawana msaada wowote zaidi ya mama yetu. Kwa hiyo sisi tumelelewa na mama. Na hapa hata hapo unaponiona, maana yake mama ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo msaada wa mama ni mimi, msaada wa wadogo zangu ni mimi. Kwa hiyo kama utafanikiwa kumpata baba yako ni jambo la kumshukuru Mungu, utamjua. Kama atakusaidia sawa, unaweza kumwazia mtu sana alafu mwisho wa siku unaweza kumpata na akakukataa vile. Kwa hiyo mimi nikwambie tu wewe kuwa na amani, kuwa uhuru, jisikie uko nyumbani. Lakini kwenye upande wa kazi, sitaki nikuahidi kwamba nitakutafutia kazi. Kwa mimi mwenyewe shughuli zangu ni kununua vyuma vya kavu. Kwa hiyo wazo langu, kama utojali na kama utakuwa tayari, afya yako itakapokuwa vizuri, basi tuambatane. Kama utakuwa tayari tuambatane wote, tuzunguke mtaani kutafuta vyuma vya kavu, tukipata chochote tuwe tunagawana. Kwa hilo ni wazo langu, lakini
Nashukuru sana kwa msaada wako.
sawa, hata usijali.
Yaani wewe bwana. Sasa humu ndani ya makorokoro kibao tena, maana vitu vingine hata havina kazi. Mwangu ndo machuma chuma wanakupa paka. Hivi kule mnapewa hadi na baskeli?
Ah, sio basikeli tu. Unaona basikeli. Yaani ukienda kule unaweza sometimes unapewa madude ya kwenye gari yale, sio malimu yale. Eh, yale unapewa yale. Yaani unakuta tu mtu kakusanya tu madude yake hana pa kupeleka. Anakuuzia, unampoza tu kidogo basi.
Kwa unaenda kupiga hela nyingi. Kwa sababu yani kuna watu wenyewe hawanaga pa kuweka yale makorokoro. Kwa hiyo ukifika kama hivyo akisikia wanakuita, unaenda pale unasema tu kwa sababu hatujapata bahati toka niwe naye bado hatujapata mzigo wa maana. Ngoja siku kutana na mzigo utakuta mafeni manini. Yaani unapiga hela mpaka ile siku ukimtumia hela bibi yako anakuuliza umeiba nini? Kuna watu wana hela, sio kama yeye hapa sasa hivi unapiga piga miao unasubiri mpaka tule jioni leo.
Alafu juzi ulichoka sana. Mbona ukatundika viatu vyako kwenye ngazi vyombo?
Kuchoka na nini tu. Nani? Ah, chama.
Mbona mkatia simu mpenzi wako? Wewe unajua sio vizuri mtu kama anakupenda kweli kwa dhati afu anapiga simu kama hivyo afu unamkatia.
Wewe unaona unachokiongea?
Hapana, unajua sio vizuri mtu mpenzi wako kama akachukua muda wake kukupigia, kujua mpenzi wako anakupenda.
Wewe bwana. Wewe unajua nini kuhusiana na mapenzi? Eh? Unachokijua? Acha ujinga bwana. Wewe unaongea vitu ambavyo huvielewi.
Samahani.
Usiniletee hizo ajenda bwana. Utakuja kugombana sasa hivi nakwambia. Mimi sipendi ujinga ujinga. Unajua nini kuhusiana na mahusiano?
Lakini anapiga sana, anapiga tena.
Ah. Ah, sasa hivi. Halo. Eh. Sasa hela nilotuma manake hiyo ndo nilokuwa nayo. Bado shilingi ngapi? Sawa, sasa si ungemwambia basi mwambie mama, mwambie babako aongezee kwenye hiyo ada. Kwa sababu hiyo nilokuwa nayo ndo mimi ndo nilokuwa nayo ndo kutumia. Sawa, mama yupo? Eh, sawa basi mwambie hata babako aongezee kwenye hiyo hela. Mimi sasa hivi sina hela mdogo wangu. Na vitu vingine mwe mnajiongeza. Yaani ukiona hela natuma basi maana hiyo ndo nilokuwa nayo kwa wakati huo.
Kumbe mdogo wako. Pole, mimi nikajua mpenzi wako.
Eh.
Safi mambo.
Ah, shwari. Naona umetulia mwenyewe.
Mm.
Ah, sasa nimechoka. Nipe ikoje? Vipi, mbona unacheka cheka?
Oh. Hamna.
Umepiga mshindo ni?
Hamna, leo nina surprise yako.
Ah. Eh. Usitake kuniambia kwamba leo.
Mm.
Eh. Ila kama umepata hela nyingi mtumie bibi yako hela.
Na. Acha kuwaza habari hizo bwana, mimi nawaza habari nyingine, wewe unataka kunikopesha mada yangu. Leo nina surprise nimekwambia. Achana na mambo ya kazini, sio kubeba machuma chuma. Leo sio siku ya machuma chuma, yaani leo siku fulani yaani muhimu sana.
Ah, ngoja tuone tuone umuhimu wa hiyo siku ya leo.
Subiri kwanza, nina surprise yako.
Sisi tukakerana tu, maana wewe uchelewi dakika mbili mbele.
Sikukeli.
Hey. Hey.
Mbona
Hivi Mungu upo kweli? Emfanye.
Happy birthday to you. Happy Ah, vipi? Nimekukwaza?
Ah, hujanikwaza. Kiukweli sijawahi kuimbiwa hii nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo umekuwa tofauti sana.
Mbona hujafurahi?
Ila umenikumbusha mbali sana. Kiukweli sijategemea kabisa. Mimi nikushukuru.
Ah, hata hivyo leo sio siku ya huzuni. Leo ni siku ya furaha. Nimekununulia pilau lakini.
Wow.
Ngoja nikuletee maji unawe.
Chini kwanza. Maana hivi vitu vya mtume hivi. Mtume kavibariki. Kaa basi. Shilingi ngapi chakula umenunua?
Ah, 5,000 tu.
5,000?
Eh.
SHIMi. Sasa wewe si bora ungemtumia bibi.
Ah. Mimi nafanya hivyo kwa sababu nakujali.
Hapo sawa. Ah, sawa. Mimi naamini kwamba ni kujaliana. Ila wewe kesho ufanye mchakato kupambana ili hadi upate hela kumtumia bibi.
Asante, nashukuru.
Naomba hela yangu. Vipi, mbona unajisachi sachi? Eh?
Ah, yaani nilikuwa nayo
Nakwambiaje nataka hela yangu, usiniletee utani kijana. Umenielewa? Mimi hapa sijaja kucheza, naendesha familia yangu kwa ajili ya hii biashara. Nipe hela yangu.
pale pale.
Nipe hela yangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Mbona unaonyesha kidole nani hapo?
Ndugu yangu.
Amekula chakula hapa ameshindwa kulipa, amenitapeli hela zangu. Kama unayo hela mlipe.
Samahani mama, mimi hapa sina hela, lakini mimi na huyu hapa tunafanya kazi. Kwa hiyo kama unaweza kutuamini jioni tutaleta.
Unaweka kitu gani kama zamana?
Mimi hapa nina kitambulisho changu hichi.
Shime Dudu Muombo. Nyie ndo matapeli wenyewe, tena ndo nawatafuta. Huyu mzee huyu mnamjua Dudu mnamjua mimi au mwingine?
Samahani mama.
Hebu kaa hapa. Sitaki kusikiliza maelezo yako. Kaa hapa, nyie ndo matapeli wenyewe. Mimi nina namba mpaka ya huyo Dudu. Ngoja nimpigie simu. Kaa pale. Polisi kuna wauzi.
Nilikwambia wewe.
Sasa unaniambia nini?
Sasa kile kitambulisho cha kwako.
Kwangu ndio.
Kama cha kwako maana yake wa hapa hapa wewe. Afu ukanidanganya. Yaani mambo ndio sio yataka. Sasa angalia sasa tayari ishakuwa kesi.
Halo, habari mheshimiwa?
Salama kabisa.
Za siku.
Mema, hali yako?
Ah, nashukuru Mungu. Samahani mheshimiwa, kuna tatizo limetokea hapa ofisini kwangu.
Ah, pole sana.
Kuna vijana wawili wamekuja kula hapa hawana hela, ila wamenipa kitambulisho chao, lakini kimeandikwa jina lako. Huyo mtoto anaitwa Shime Dudu Muombo.
Eh?
Kwa hiyo nilikuwa naomba ufike ofisini kwangu.
Aha.
Mm.
Umesema anaitwa?
Anaitwa Shime Dudu Muombo.
Okay. Sawa sawa.
Naomba uje mara moja basi.
Haya, hamna shida.
Na akisema kwamba hawafahamu, jela inawahusu. Nyie wote si matapeli, mnashirikiana picha. Huyu alikujaje? Si ndugu yako huyu? Samahani mzee, kuna tatizo limetokea ofisini kwangu.
Ndio.
Kuna vijana wamekuja kula, pesa ya kulipa hawana.
Ndio.
Sasa wakanipa dhamana yao kitambulisho. Hiki kitambulisho nikisoma nikaona jina lako. Ikabidi nikupigie simu. Sijui utakuwa unamfahamu huyu binti.
Ndio. Hili jina ni la kwangu kweli. Shimimana Dudu Muombo. Jina langu kweli.
Nye matapeli. Nye matapeli njooni hapa.
Shimimana Dudu. Ni wewe. We unatokea mkoa gani?
Mimi ni mwenyeji wa Biharamulo.
Wa Biharamulo. We mamako nani kule?
Biwa Warda Hassan Juma.
Ni mwanangu bwana.
Mwanao?
Mm.
Ndio maana lakini mnafanana ujue, nikawa na wasiwasi.
Kabisa, ni mwanangu. Shimimana. Huyu Dudu wewe unamtambua?
Bana.
Ndio mimi babako. Njoo mwanangu. Hey. Mwanangu Shimimana. Ah. Hey. Mwanangu. Wamekula gharama gani?
Na 3,500.
3,500.
Eh.
Hamna tabu mama, umepata. Nitakupa 5,000. Nina furaha ya kumtambua mwanangu.
Nashukuru.
Shimimana. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Sasa umefika nyumbani. Nimekuona mwanangu na umeniona babako.
Wewe mbona umetelekezwa?
Hela si ushapewa?
Ndio nimepewa. Sasa wewe hapa ndo nyumbani kwako.
Kaendelee na kazi yako.
Kali.
Naam.
Huyu mtoto wangu inatakiwa umtambue. Alikuwa akiishi Bukoba. Sawa eh? Mama, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwako. Huu ndo mji wako. Karibu sana mwanangu. Haya, twende ndani.
Mwanangu, hapa ndo nyumbani kwako. Karibu sana mwanangu. Huyu hapa ndio mama yako. Mke wangu, huyu ni mwanao. Uniwelaze sana mke wangu, subiri, usiwe na wasiwasi.
Mwanangu kivipi?
Safi kabisa. Kipindi kile nilichoenda kufanya kazi kule Bukoba, nilipata rafiki. Rafiki yule ndio tumezaa mtoto huyu. Kwa hiyo hii ni damu yangu, siwezi kuitelekeza na siwezi
Hapana, haiwezekani. Yaani haiwezekani.
Nisikilize kwanza, siwezi kutelekeza damu yangu. Muone mtoto jinsi alivyo, tulivyofanana, rangi tu kachukua ya mama yake. Ona mke wangu, siwezi kutelekeza mtoto huyu, atakusaidia na atatusaidia.
Yaani hivi unakumbuka mara ya kwanza umeleta mtoto tena yuko mkubwa, na mara ya pili saizi tena unaniletea mtoto mwingine? Hapana we baba, mi siwezi. Yaani siwezi. Kwa nini unanifanyia hivi? Kila siku unaletea watoto unachukua. Mtoto wa kwanza alikuwa hivyo hivyo, na sasa hivi unaleta mtoto mwingine. Ah, siwezi kukubali.
Mke wangu, usisikilize maneno ya watu, nisikilize mimi.
Hapana, mi siwezi kukubali. Kwa hiyo wewe hichi kijiji chote utakuwa unapokea watoto wewe eh? Ina maana kila mtoto utakayeletewa utapokea tu. Kama hivi unaanza mtoto wa kwanza umeshaleta na huyu wa pili unaleta tena. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi ya kupokea watoto au kwa sababu mimi sizai ndio maana unanifanyia hivyo?
Wala sio hivyo. Mama yako huyu mvumilie na uvumilie. Mama yako huyu anakupenda pia, ila ni hasira tu. Vumilia mwanangu, karibu sana. Mke wangu, mvumilie mtoto huyu.
Hapana, mimi siwezi kukubali hali kama hiyo. Huyo mtoto mimi siwezi kumkubali.
Hapana mke wangu.
Kalelewa wapi mpaka leo? Siku zote alikuwa wapi? Ajaja au hujamleta au hujasema mpaka leo eti ndo unamleta mtoto mkubwa kama hivyo unaniambia mtoto wangu huyu? Hapana. Hapana.
Mke wangu, vumilia, mvumilie mtoto.
Mimi sihitaji.
Nivumilie mke wangu, usifanye hivyo. Unaenda wapi sasa? Mwanangu, umvumilie tu mama yako. Yule ni mama yako tu. Lakini sasa twende nikakuonyeshe chumba chako. Lakini chochote atakachokujibu mamako, wewe vumilia. Usimjibu baya hata moja. Twende nikakuonyeshe chumba chako mwanangu.
Happy birthday to you. Happy
Austin mwanangu, nimefurahi sana kukuona na umenikumbusha mbali sana.
Ndio baba. Ndio.
Hata kipindi hicho enzi ya uhai wa babako ilikuwa sisi tukiitana baina ya sisi wawili, yeye au mimi, aidha nimuite au akiniita, alikuwa hapotezi muda.
Tena nakumbuka kuna tukio moja mzee wangu nalikumbuka hapo ulipoongea umenikumbusha.
Tunafika eneo la tukio.
Na siku moja sijui nilikosea kitu gani? Nisema nilisema. Ai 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 ai, siku sisahau. Kila siku kana nakumbuka mlinisema kweli kweli.
Ndio nakumbuka. Kumbe una kumbukumbu mwanangu.
Na nakumbuka. Na ile siku sisahau.
Safi sana.
Ndio.
Lakini hata hivyo, sababu mazungumzo yake yana tija na yana furaha sana kiasi chake.
Ndio.
Hebu ngoja. SHIMi! SHIMi mwanangu. Hebu njoo kwanza. Nimefurahi sana mwanangu. SHIMi mwanangu. Hebu tuangalizie kama kuna kinywaji chochote kile. Hebu tuletee kwanza mwanangu. Haya.
Mzee. Nani?
Tulia mwanangu bwana, usiwe na mchecheto, ndio maana nimekuita. Vipi
Sasa unajua kama na uhitaji wa kuoa.
mwanangu, ndio maana nimekuita, usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Wito wangu una mambo mengi sana na mambo mazuri.
Ndio. Waswahili wanasema kula mtoli nyama ziko chini. Nitulie. Ni hapa.
Mwanangu wewe umemlisi babako kabisa. Mwacha.
Karibuni.
Asante sana mwanangu. SHIMi mwanangu, huyu ni mtoto wa rafiki yangu, anaitwa Austin.
Austin.
Naomba umtambue na umheshimu.
Nafurahi kukufahamu Austin.
Austin,
Ndio.
huyu ni mwanangu wa kumzaa kabisa, alikuwa Bukoba, sasa amerudi nyumbani, yuko nyumbani, anaitwa SHIMi. Naomba umtambue pia na muheshimiane. Naomba mtambuane, mjuane na muheshimiane mwanangu, manake kujuana ni familia na familia kujuana wanangu. Haya mwanangu, vipi?
Huu kabisa.
Nini mwanangu?
Ni jambo hili mzee. Jambo limechanganya kichwa. Hiki kipengele hiki.
Sasa mwanangu, kwa maana nimekuita kwa heshima na taadhima, huyu ni mwanangu
Ndio.
na wewe pia vile vile mwanangu, kwa ustaarabu wako
Ndio.
na kwa heshima ya mwanangu yule pia,
Ndio.
nimeona nyinyi watoto wangu wawili, nakumbuka mbali sana na jinsi tulivyokaa urafiki wetu na babako. Naonelea mwanangu, kwa kukutunza
Ndio.
na kuweka historia njema na uasisi mwema wa kuto kumsahau rafiki yangu,
Ndio.
bora umuoe
Ndio, lina shaka mzee wangu. Nashukuru sana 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 kwa sababu wewe unafahamu na huzuni unanifahamu muda mrefu na unaelewa.
sana.
Na uhitaji wa kuwa na familia, kuwa na mke.
Ndio.
Kama mzee ile umesema linaisha kwa staili hiyo, mimi sina namna yote ya kupinga. Sababu mimi pia nimefurahi kumuona. Binti anaonekana ni mstaarabu sana.
Sana sana. Sawa mwanangu, lakini kwanza
Ndio.
kwa hali hii mimi sistahili kuendelea na hili tena, ili mimi nikuonyeshe njia tu, lakini jitihada ni zako kwake.
Ndio. Limeisha hilo.
Uchangamke mwanangu,
Sawa, hilo limeisha.
muwe wanangu, na hilo jambo la kiwanja wala usiwe na wasiwasi.
Mimi nitawaongezea viwanja. Mwanangu, mimi kama unakumbuka siku ile alipokuja yule wasiwasi, unakumbuka? Kiufupi tu mimi nimemwita yule makusudi ili akuone. Na yule mimi katika moyo wangu jinsi ninavyomtambua yule kijana na ninavyomuona, hali ya mihangaiko yake na makuzi yake, sio mtu wa kuvuta bangi yule, na hana makundi, na hata siku moja hajawahi kunijibu ovyo. Yule tangia enzi ya uhai wa babake, babake alikuwa mtaratibu na mtu mzuri, na alikuwa rafiki yangu kweli kama nilivyoelekeza siku ile. Sasa mwanangu, yule mimi nilionelea kwa mapenzi yangu kwako pamoja na kwake yule, mimi natamani yule ndo angekuwa mchumba wako au mumeo wa kufanya naye maisha. Usipate shida mwanangu. Mimi mwanangu nimeonelea yule ndo awe mtarajiwa wako wa kufanya naye maisha, akuoe na au uolewe naye. Cheka basi mwanangu, furahi basi mwanangu.
Baba, usinielewe vibaya lakini.
Ah, wewe ndo mwanangu bwana kipenzi, mimi siwezi kukuelewa vibaya mwanangu.
Mimi kusema ukweli tu yule mtoto mimi sijampenda.
Mwanangu. Mwanangu, unajua mtu mzima mpaka kufikiria hivyo na kusema, unajua kitendo kama hichi kukueleza hivyo haistahili kwa mila na desturi. Lakini wazee wanaona mbali. Kwa hiyo mimi nimekuelewa na nimekusikia, lakini mwanangu, naomba umenijibu haraka leo leo. Kwa hiyo kaa kwanza hata siku mbili tatu, alafu utanijibu na fikiria na umfikirie. Alafu pia fikiria ile hali yangu ya kufikiri mpaka kuona kwamba mwanangu nifanye tendo la kuwaunganisha, na kauli yangu ya kukuomba wewe, tambua kwamba au fikiria nini nimeona. Fikiria kwanza ndani ya siku mbili ama tatu, hata wiki, alafu ndio unipe majibu mwanangu. Kijana.
Ndio mzee.
Habari yako?
Salama mzee. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama kabisa.
Hivi hapa ndipo ulipokuwa unaishi na SHIMi?
Ndio mzee. Vipi, kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo, ila shida tu. Shika bwana. Pokea mzigo wako. Pokea mzee, pokea. Mzigo huu una mambo mawili. Kwanza una shukrani. Asante sana kwa kumfanyia wema SHIMi. Lakini la pili, ndani ya hii bahasha kuna ujumbe mwingine wa barua ama bahasha nyingine. Ina maelezo ambaye si vizuri kukupa sasa, ila kwa muda wako utaufungua na utausoma na utauelewa. Sasa inatakiwa ufate maelekezo kutokana na maelezo hayo ambayo yaliyomo kwenye barua hiyo. Usipofuatilia basi mimi nasema tusilaumiane. Na hayo tu mzee, asante. Yaani sina cha kuongeza. Haya, ni hayo.
Kwa kumlea binti yangu SHIMI. Nimekuwekea shilingi milioni 5 kama malipo ya kumlea binti yangu Shimimana. Naomba kuanzia sasa sitaki uwe na mawasiliano na mwanangu. Fanya kama hujawahi kukutana naye. Mwanangu amepata mtu sahihi wa kumuoa, na endapo utakaidi maagizo haya usilaumiane.
Kumbuka nikwambia nina maongezi na wewe.
Niambie sasa, unasemaje?
Ni kuhusu baba mama.
Kafanyaje tena?
Baba analazimisha mimi niolewe na yule Austin, mtoto wa rafiki yake. Lakini mimi Austin sijampenda kabisa. Yaani kwenye moyo wangu Austin mimi hayupo. Sitamani hata kuwa naye. Na sitaki hata kuwa naye.
Kwa hiyo mimi unaniambia nifanyeje?
Nilikuwa nakwambia tu unishauri kama mama, kwa sababu pia mimi nampenda sana Gonza. Simpendi Austin.
Basi vizuri sana. Unajua cha kufanya? Huwezi kwenda kwa mwanaume ambaye humpendi. Yule ambaye humpendi achana naye. Nenda kwa huyo mwanaume ambaye wewe mwenyewe unampenda, usimsikilize baba yako. Yaani ingekuwa mimi enzi za usichana wangu, hivi sasa nishabeba begi langu nishaondoka. Yaani nishakwenda zamani. Unachelewa nini wewe? Wewe uko wapi?
Mama. Ndo haraka hivyo?
Sasa kumbe. Yaani unapenda sana kuchelewa chelewa.
Hapana, baba akijua itakuwa bad, itamsababishia
Kwa wewe ulivyokuwa unaniomba ushauri ulikuwa unasemaje? Wewe mjinga kumbe. Ulikuwa unanijaribu au? Si ndio? Panda kwenye gari tuondoke hapa. Hebu ingia kwenye gari tuondoke. Ingia twende bwana. SHIMI! We Shimo! Muone kwanza. Na hivi vyombo vinasubiri nini?
Nilikuwa naosha lakini simu ikaita ndani, kwa hiyo nikaingia kupokea mama. Alafu mama, mimi sio Shimo, mimi SHIMI, Shimimana.
Kwa maana hiyo sijui au nakosea. Hivi wewe utakuwa SHIMI kweli wewe? We SHIMI shimo wewe. We ni shimo.
Alafu wewe kwa nini unapenda karibu jina la mwanangu? Shimo, Shimo, Shimo maana yake ni nini? Ushawahi kuweka takataka humu? Huyu Shimimana, maana yake mapenzi ya Mungu. Unaharibu haribu haribu Shimo, Shimo, maana yake ni nini? Alafu unamtuma kuosha vyombo huyu. Kwani mfanyakazi hayupo? Kwa nini umuiti mfanyakazi? Mbona una matatizo wewe mwanamke?
Hii tabia gani? Sitaki tena kusikia unamuita Shimo Shimo. Tena ole wako ukimuita Shimo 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 utadumbukia humu humu shimoni na wewe. Huyu Shimimana, mapenzi ya Mungu. Na kwa nini humtumi mfanyakazi? Atakusaidia huyu. Kuwa makini. Ala! Shimimana, ondoka hapa. Hivi vyombo sasa aoshe mwenyewe. Pana sitaki kabisa kuona wewe unaosha vyombo hapa. Osha mwenyewe. Osha mwenyewe.
Na bado nakwambia hivi, yani mpaka mtakoma. Ili aliishii hapa. Utaosha vyombo mpaka utashika adabu yako.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Kwa kijana, bila shaka wewe ndo Gonza.
Eh.
Sawa. Kimsingi uko hatarini sana.
Niko hatarini kivipi?
Uko hatarini kwa sababu unatembea na mke wangu.
Samahani. Unajua mimi sikujui, alafu unaponiambia natembea na mke wako, mimi mbona sitembei na mke wa mtu bro?
Okay. Sikia, achana na SHIMi.
Mbona unamzungumzia SHIMi?
Yeah, achana na SHIMi.
Yaani unazungumzia SHIMi nimpendaye mimi au SHIMi upi ambao unasema?
Listen. Sikia, nimekufuatilia mara kadhaa. Sio unaelewa vizuri. Na hii naongea kwa mara ya mwisho. Kinachofuata sasa sitaongea tena. Tutaongea kwa vitendo. Kaa mbali na mke wangu. Stay away from my wife. Kaa mbali na mke wangu.
Alafu yani nilivyokuona hivi nikajua mtu mwenye busara zake, mwenye heshima zake. Kumbe ni mpuzi eh? Hivi ubongo upo kweli? Emfanya hivi. Yaani kumbe ni boya eh? Yaani swala la SHIMi bado uzungumze na SHIMi, unazungumza na mimi kweli?
Kumbe unaweza kuongea eh? Alafu hapa uongee na vile vispika vyako, sijui vitu gani, sijui nataka mavyuma, sijui na vitu gani. You can talk na Dela Boss. Kuwa makini. Ongee na watu hawa wa kawaida.
Hapana, nisikize mwanangu, sawa? Eti Dela Boss. Dela Boss? Yaani kwa maisha gani hasa, kigari gani hichi? Yaani kigari hicho unavimbia tena inaonekana hata gari lenyewe la ulisi, mpuzi wewe.
Sikia, mimi sitaongea tena.
Wewe sikiliza nikwambie, tafuta wa kuwatisha sio mimi. Alafu huna utajiri wa kunitisha mimi mpumbavu mmoja wewe. Kwa kigari gani hichi? Yaani hichi gari hata nikisimama njiani ukinigonga mimi sifi, mpuzi wewe. Unatembelea kigari hicho unasema bosi?
Sikia.
Wewe mshamba tu kama washamba wengine.
Sirudi kuongea tena.
Kakae na SHIMi mpumbavu wewe.
Siongei tena kwa maneno. Nasikia sikia ununio sijui wapi ndio watu kama nyewe mnataka mpeleke ununio. Mbavu mmoja.
Mambo vipi?
Safi, karibu.
Asante. Bwana samahani.
Bila samani.
SHIMi nimemkuta?
Una shida naye gani?
Kwanza nataka nijue kama nimemkuta. Nina shida naye.
Una shida naye ipi? Una ajenda naye gani?
Yupo hayupo?
Yupo.
Naomba uniitie basi tafadhali.
Una shida naye gani?
Ana mzigo wake tu pale pale.
Lete.
Ndio maana nilikuwa na shida naye.
Lete mzigo wake nimpe. Si umeletea SHIMi mzigo wake?
Lakini ndugu yangu, ningekuwa nataka tu nikuachie basi ningekuachia alafu ningeondoka ningekwambia utampa SHIMi. Na ndio maana nikakuuliza yupo.
Oa blaza. Sio unakuja kuja tu natoka huko nataka SHIMi nataka SHIMi. Hapa SHIMi sio kama kuku tu. Tutakamatia tutakuletea hapa. Sio una mzigo wa SHIMi? Lete nimpe ndani. Kama hauna maelezo mengine naomba uende.
Hapa nisikilize. Kuna maisha mengine baada ya hapa. Sio unanielewa? Sijaona sababu ya wewe kuanza kung'ang'ania ili kuto kumuita. Wewe kazi yako hapo ni kuita watu waliokuwa ndani na kufungua ile geti. Tafadhali.
Umesema una mzigo wake, lete nimpelekee. Au ndo wezi wenyewe nyinyi? Kaka, kama huna lingine, naomba utoke.
Makakala. Makakala.
Naam.
SHIMi.
Huyu kijana amekuja hapa, anadai ana mzigo wako. Mwambie anipe ili nikupatie, mara anabishana hapa getini. Kwa hiyo unafahamu?
Makakala, samahani, naomba unipe dakika 2 niongee naye.
Sawa, lakini mida ya bosi kurudi. Nadhani hapa kikukuta hapa itakuwa kwangu mimi kibarua kitaota nyasi.
Usijali, dakika 2 tu.
Nadhani namuelewa vizuri mzee wako.
Samahani SHIMi, naomba tuzungumze.
Ongea, nakusikiliza.
Samahani SHIMi. Mimi naomba unisamehe kama chochote kuna chochote ambacho nimekukosea. Lakini pia naumia kwa sababu baada ya kuondoka pale nyumbani najikuta mpweke sana. Lile pengo lako, nafasi yako inaniumiza akili sana. Inapofika usiku, inapofika mchana, siwezi kukaa peke yangu bila wewe SHIMi.
Ungekuwa unajua umuhimu wa samani usingekubali kupokea pesa kwa ajili kama na mimi. Aya, leo vipi? Ni kwamba pesa hazitoshi uongezewe au unatakaje?
Labda nikwambie kitu kimoja SHIMi. Laiti kama ningekuwa sijui thamani yako, basi hapa nisingefika. Labda nikwambie tu hizo pesa za babako ambazo unazizungumzia. Shika hii bahasha. Chukua. Kama utakuta pesa yoyote ambayo imepungua ya babako, basi utanipa taarifa kwa muda wako. Kama itahitajika niongeze, basi nitaiongeza. Na kitachokuwa ndani, nafikiri kama utatambua ukweli, basi pia utanitafuta kwa muda wako. SHIMi.
Ah, nenda.
Naomba kitu kimoja, naomba tu nitoe kwenye blog tafadhali.
Haya.
Kwa kumlea binti yangu SHIMi. Nimekuwekea shilingi milioni 5 kama malipo ya kumlea binti yangu Shimimana. Naomba kuanzia sasa sitaki uwe na mawasiliano na mwanangu. Na endapo utakaidi maagizo haya tusilaumiane.
Nakupenda sana baba.
Nami pia mwanangu. Mbona unalia? Mamako kashakufukuza?
Baba, wewe ndio furaha yangu na ndio mtu pekee wa kunisapoti baada ya mamangu kufariki.
Lakini kwa hatua hii iliyofikia baba, mimi naomba tu nikuache.
Kwa nini uniache mwanangu? Unaniachaje? Hebu nieleze, mama yako kashakukorofisha kakufukuza? Wewe ndo mwenye nyumba, wewe ndo nyumbani hapa.
Nataka tu kwenda kuangalia maisha yangu baba.
Uangalie maisha yako wapi? Maisha yako uangalie hapa nyumbani kwako. Chochote kile unachohitaji sema, ili tukifuatilie. Unataka nini mwanangu?
Kwani unatumia pesa na mali zako kumshawishi Gonza akae mbali na mimi?
Eh?
Kwani unatumia pesa na mali zako kunitenganisha na upendo wangu baba?
Oh.
Kwani unamshawishi Gonza kwa pesa ili achane na mimi baba? Kwani unanitenga mbali na mwanaume ninayempenda baba? Nishakwambia toka awali baba, simpendi Anston, simpendi. Sijawahi kumpenda, sina hisia naye. Kwa nini unalazimisha hili baba? Kwa nini unalazimisha niwe na mtu nisiyempenda baba? Nathamini sana mapenzi na furaha yangu kuliko kitu chochote baba.
Da.
Kwa nini unafanya hivyo baba?
Mwanangu, baba yako mimi. Mimi baba mwanangu, simalize maneno.
Hapana baba.
Unajua mwanangu mimi nakupenda.
Baba, kweli Gonza maskini baba. Na hawezi kunipa chochote. Ila mimi nampenda hivyo hivyo. Gonza ndo furaha yangu, sio Anston baba. Kwa nini unalazimisha hili baba? Gonza amerudisha hela zako baba. Gonza hataki hela, ananitaka mimi. Na kama utaendelea kusimamia haya baba, kunikopesha mbali na Gonza, mimi nitaondoka baba.
Watoto wa siku hizi bwana.
Mheshimiwa.
SHIMi.
Mm.
Karibu.
Mambo.
Ah, karibu. Karibu ndani.
Asante. Gonza, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea jana pale nyumbani. Sikujua kama ile mipango yote ilikuwa ya babangu. Nilichukia sana, nikajua utakuwa unipendi, ndio maana uliamua kuniuza kwa pesa. Naomba unisamehe, nilikufikiria vibaya.
SHIMi, haukupaswa kuniomba samahani, ila mimi ndo nilipaswa kuomba samahani. SHIMi, nimekuumiza sana. SHIMi, nimekutesa sana. Nimeshindwa kujua thamani ya upendo wako wakati uko hapa nyumbani. SHIMi, nimekuumiza kiasi kwamba sikujua kama leo hii na mimi nitaumia kiasi hichi. SHIMi, nimechelewa kujua thamani yako. Nimechelewa kujua thamani ya upendo wako.
Hapana Gonza, usiseme hivyo. Usiseme huwezi kunihudumia. Toka nilipopata matatizo nilikuwa nikiishi hapa na wewe kabla hata sijamjua babangu. Unasema vipi huwezi kunihudumia? Gonza, nimeishi na wewe hapa kwa muda mrefu. Sijawahi kukosa kula. Ulijitoa sana kwa ajili yangu. Na hicho ndio kitu ambacho kimetengeneza upendo moyoni mwangu Gonza. Leo unasemaje huwezi kunihudumia?
SHIMi.
Gonza, naomba nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kuwa na mahusiano huko nyuma. Sijawahi kujihusisha wala kujishirikisha kwenye masuala ya mahusiano. Wewe ndo wa kwanza na nakiri kukupenda. Nakupenda kwa dhati kutoka moyoni. Nakupenda Sitaki chochote, sitaki hela, sitaki chochote. Niko tayari kuacha kila kitu kwa ajili yako. Kitu pekee mimi nakipenda ni wewe. Achana na hayo mambo ya kutaka hela si nini. Mtu pekee nayekutaka mimi ni wewe.
SHIMi, natamani kukuambia nakupenda, lakini hofu yangu, hali yangu nilokuwa nayo, maisha yangu. Vipi siku moja ukahitaji vitu vya thamani alafu nikashindwa kukupa? Vipi siku ukataka kitu ambacho nikashindwa kukuhudumia? Karibu.
Nimekaribia, asante.
Ingia basi ndani.
Ah, Gonza, mimi ndani kwako siingii bila pesa.
Dennis. Yaani tumetoka huko kote mpaka tumefika hapa hivi. Tayari hapa hivi kweli jamani unashindwa kuingia ndani kisa nini?
Baby, makubaliano yetu si yalikuwa kwamba tunakuja kwako unakuja kunipa pesa. Sasa mbona sasa tunaanza kuniambia wewe ingia ndani sijui nini na nini na nini? Ingia ndani kwako unipe hiyo pesa, nitaingia ndani kwako.
Sikize basi Dennis. Yaani pesa ya kuitaka jana sawa, inawezekana kweli nikawa sina. Lakini kumbuka tu kwamba yani kipindi chote ambacho labda natoa pesa zangu, naumia, nateseka, napambana kwa sababu yako wewe. Leo hii ushindwe kuingia ndani kisa tu pesa uliyoitaka jana kweli?
Yaani wewe kumbe ulikuwa unanirubuni niache shughuli zangu nije huku ili unikope. Si ndo manake?
Kukukopa? Dennis. Dennis, unaniuzia mimi mapenzi?
Pigia mstari.
Hivi mimi nimeumia kiasi gani kwa sababu yako wewe? Napambana kila siku na kutafutia wewe. Leo hii unashindwa kuingia kwa sababu ya pesa tu uliyotaka jana kweli? Dennis, naomba unisikilize kwa makini sana. Dennis, mimi nakupenda sana. Dennis, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Imani yangu wewe ndo utakuwa mke wangu bora. Leo hii unaniuzia mapenzi kweli?
Sikiliza nikwambie kitu kakaangu. Utaongea, narudia tena, utaongea, mimi siingii ndani bila pesa.
Kwa hiyo unaniuzia mimi?
Kaka, unielewi au?
Unaniuzia?
Pigia mstari.
Dennis, upendo ule nao kuonyesha mimi. Mimi nilifikiria wewe ni mtu wangu mimi, ni mpenzi wangu na ndio maana pambana kila siku kwa sababu yako wewe. Ninachokipata nakuletea mtoto mzuri, ulizike basi. Kitu gani ambacho umekikosa mimi? Sawa, sina hiyo pesa leo. Lakini kipindi chote mpaka inafikia leo hii tayari pesa nyingi ambazo mimi nimetoa. Tayari gharama nyingi nimefanya kwako wewe. Leo hii kweli unifanyia hivyo kweli? Hebu kuwa na moyo wa huruma basi.
Sikiliza nikwambie kitu. Naomba nikupe tu ushauri. Alafu utakusaidia kwenye maisha yako, sawa? Tafuta pesa. Sawa eh? Alafu wanawake watakuja baadaye. Narudia. Tafuta pesa, mapenzi baadaye.
Dennis. Dennis, usivuruge akili yangu tafadhali. Usinichanganye kichwa changu tafadhali. Dennis, wewe ndio wa kuzungumza hivi? Wewe ndio wa kuzungumza maneno haya? Wewe ndio wa kunifanyia ukatili huu kweli?
Ndo mimi. Ni mimi.
Wewe ndio wa kunifanyia huu unyama unaonifanyia wewe? Ni muda gani mimi naumiza akili yangu, naumiza kichwa changu, naumiza kila kitu changu, mambo yangu hayaendi, mengi hayaendi kwa sababu yako wewe. Ni muda gani mimi napambana kwa sababu yako wewe? Leo unanifanyia hivi kweli? Kipindi chote naumia, nateseka, nahangaika kwa sababu yako wewe. Leo unakuja nyumbani, basi angalau na mimi nipate chochote ndani ya miezi yote sita, naumia mimi tu. Ndani ya miezi yote sita mimi ndo natoa pesa tu Dennis, hata siku moja tu. Basi okay, sawa basi. Kipindi chote ambacho mimi nimekuhudumia wewe, basi hata leo tuingie ndani alafu niambie basi mimi na wewe basi tujue tu kwamba tumeachana. Nijue tu kwamba mimi na wewe siko na wewe tena.
Ndani kwako siingii bila pesa.
Dennis, umezamilia? Hivi ni wewe? Au ni mawazo yangu labda nawaza vibaya, labda hichi ninachokisikia hakiko sawa sawa. Ni wewe mwanamke niliokutegemea kwenye maisha yangu nikasema wewe utakuja kuwa mke wangu. Ni wewe mwanamke ninayekupenda, leo hii unaniadhibu kiasi cha yaani Dennis. Kwa hiyo yale mahesabu yangu yote maana yake nilikuwa najidanganya mimi mwenyewe, si ndio hivyo? Hebu niambie basi, nilikuwa najidanganya mwenyewe mimi?
Pesa ipo kaka. Pesa ipo Gonza, nakuuliza kwa mara nyingine.
Kwa wanawake ndio mlivyo hivyo kweli?
Ndo tulivyo.
Kwa kumbe ukipendwa ndio mnakuwa hivyo kweli?
Hakuna cha bure.
Dennis, kama hutaki kuingia ndani kwangu naomba uondoke.
Naondoka.
Ondoka Dennis!
Naondoka kwani nikwambia nataka kukaa mimi hapa. Hakuna cha bure, tafuta hela.
Toka! Au ni kama narudi tena kwenye maumivu.
Gonza, usiseme hivyo. Kitu chenye uthamani kwenye dunia hii, kwenye moyo wangu ni furaha na amani ya moyo wangu, na furaha na amani ya moyo wangu ni wewe. Mimi kukupata wewe ndo amani yangu, ndo mali, ndo kila kitu. Gonza, mimi sipendi hela.
kitu kutoka kwa babangu. Niko tayari kuacha kila kitu na kuja hapa kuishi na wewe. Gonza, mimi sio kama wadada mjini. Mimi sio tapeli wa mapenzi Gonza. Nakupenda kwa dhati. Nakupenda kutoka moyoni. Nina na wewe Gonza. Siwezi, nakosa amani kukukosa Gonza. Siwezi kuishi bila wewe. Nimekuzoea sana. Gonza.
Asante sana kijana wangu.
Ngalo nimeshangaa mmekuja wawili, lakini mimi nilikuita wewe mke wangu. Au ndo mama?
Mwanangu bwana. Huyu mama yako bwana anaitwa Kikombe Kimwali hichi. Nampenda huyu mamako.
Nilijua tu mzee kwa vidumu. Nyamaze.
Ila bwana uangalie bwana. Usije ukasema nyumbani kule. Maana mambo ya kiume. Maana nimekuja naye kwa sababu wewe mtoto wangu wa kiume.
Sahihi. Lakini mzee, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya kitu kimoja.
Ndio, ndio.
Na ni kitu ambacho muda wote kinaniumiza kichwa.
Ndio, ndio.
Lakini mzizo hicho kitu kimeanzia kwako.
Ndio, ndio.
Mara ya kwanza tulikutana nyumbani kwako, tukaongea vizuri sana.
Ndio, ndio.
Kuhusiana na SHIMi.
Ndio, nakumbuka.
Lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti na makubaliano. Yale yote ambayo tuliongea siku ile yameenda tofauti. Lakini isitoshe SHIMi yuko na mtu mwingine ambaye wanaendeleza mahusiano yao.
Nimejitahidi kwa nguvu zangu zote, mpaka nguvu za ziada za pembeni nimezitoa kumshawishi Shimimana mwanangu awe mwanandoa kwako, na wewe umuoe Shimimana. Lakini Shimimana amekataa, ameganda kwa muuni mmoja, naona kila kitu kinaishia kule kule. Nimejitahidi sana, nimetandika, nimefanya mambo yasiyo, lakini kagoma.
Mbona unaeleza vitu ambavyo havina mashiko? Wewe unamshindwa SHIMi? Mtoto wako unamshindwaje?
Kakataa kata kata kiasi ambacho mpaka kakimbia nyumbani miezi miwili haonekani, hayupo. Kiasi ambacho mpaka nikamshirikisha huyu mchapuko mamako huyu King'asti huyu anisaidie kutafuta, ndo akabaini sehemu fulani, tukafuatilia mpaka nikampata. Kwa hiyo wastani na kiufupi, Shimimana hakutaki, amekukataa. Mawazo yangu yote ameyakataa. Sasa wakati mwingine lazima nifate maamuzi yake.
Mzee sikiliza, nahisi umenisahau vizuri. Umenisahau tumetoka wapi? Umesahau mimi ni nani, si ndivyo? Umesahau namna ambavyo ulikuwa unakuja kwetu kutuomba, unakuja kwetu kutafuta namna gani unatoka kimaisha. Leo una maisha yako, unasahau kila kitu, si ndivyo? Umesahau bila sisi usingekuwa wewe ambao leo uko leo.
Nyodo sasa hiyo. Hiyo sasa nyodo. Mimi na babako hatukuishi hivyo kwa maneno ya nyodo kama hayo. Na ndio maana mpaka hivi sasa mimi nakuthamini wewe kama mwanangu na ninakutetea kama mwanangu. Sasa hizo nyodo zako unazoendeleza nazo mimi nakuangalia tu.
It is fine, lakini kumbuka wapi tumetoka. Babangu ni nani kwako? Kitu kidogo kama hiki kinakushinda. Nimekufanyia mangapi? Umesahau? Sawa. Mimi nashukuru. Mimi naondoka.
Mtoto huyu vipi huyu? Sasa nitalipa nini kwa hilo? Wewe mwenyewe ndio umezubana. Nimekwambia mtoto huyu ongea naye, umeshindwa kuongea naye. Sasa wewe ulitaka mimi nifanyeje? Wewe ndio ilikuwa uongee naye, baada mimi nikupa njia, wewe kaa na mtoto wangu ongea naye. Hapana mjinga. Wewe si unakumbuka mimi nilivyokubembeleza, nilivyokuwa nakutongoza wewe? Nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa najivunja vunja hivi kabisa, ninakubembeleza na kuchumchuma. Sasa pengine kashindwa yule namna kumwendo mwanangu.
Lakini yule ni mtoto.
Mtoto gani yule? Nimempa njia zote, nimemwita mpaka nyumbani. Nimemwita SHIMi toto lile kama unavyoliona. Kalete kinywaji ili amuone vizuri. Yule alikuwa anamwangalia.
Hodi hodi hodi. Gonzage. Hapana, usinikimbie mwanangu. Usinikimbie Gonzage. Gonzage. Shimimana. Usinikimbie mwanangu. Mguu wa kwako wewe pamoja na mwenzio. Shimimana mwanangu. Mguu wa kwenu wanangu. Nimewafuata nyinyi, tukae tuzungumze wanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, nimewafuata nyinyi wanangu kwa amani tu. Usinikimbie, nawapenda wanangu. Asante. Wanangu, mguu huu wa kwenu wanangu. Nimekuja kwa amani kabisa wanangu wapenzi. Mguu huu wa heri, wala sio wa shari kama awali. Shimimana, unisamehe sana mwanangu, nimekupangia kitu ambacho sicho chaguo lako kwenye mtima wako wa moyo.
Bebe.
Uniwie radhi na unisamehe. Gonzage, pole sana mwanangu kwa kukukwaza na unisamehe pia. Nilikuwa nakutilia mchanga kitumbua chako unachokipenda. Leo hii nimeona kweli mi mtu mzima nimekosea kidogo, nimeingilia kitu ambacho sicho. Kwa hiyo mniwe radhi sana wanangu, nisamehe. Kwa hiyo kuanzia sasa tusikimbiane, niko radhi na nawabariki muwe pamoja, lakini pia nitawaomba na nitawaita mje nyumbani tupange taratibu za ndoa, muoane, muwe huru, tutembeleane, nije kwenu kama nilivyokuja na zaidi ya nilivyokuja. Na pia vile vile Shimimana, uwe na uhuru wa kumchukua mchumba wako ama mumeo mtarajiwa, mje nyumbani mlale, tuelezane, tushauriane. Samahani sana wanangu, kuanzia sasa muwe huru. Gonzage, nawapenda sana wanangu, niwe radhi, yaliyopita yamepita, tugange yajayo kabisa, bila shida mwanangu. Asante sana. Kaa mwanangu. Naomba wanangu mpendane na msifikirie yaliyopita tena. Habari ya kukimbiana hakuna. Nimejifunza kitu, nimejifunza kitu, na kitu hichi nilichojifunza kwenu kitakuwa fundisho kwa wengine. Nawapenda sana wanangu.
Pia baba.
Na mimi sina mengi, ujio wangu ulikuwa ni huo tu, kuja kuwaweka sawa na kuwapa ridhaa. Kwa hiyo mimi wanangu naondoka, muwe na amani, ila nitawaita tu mje nyumbani kama nilivyosema. Sawa mwanangu Shimimana? Mwanangu nakupenda sana mwanangu.
Penda pia baba.
Sawa, nafikiria mbali sana ndoani. Gonzage mwanangu, nakupenda sana pia.
Nashukuru.
Naomba uwe na amani kabisa mwanangu. Sawa. Haya wanangu.